Railisha Online TV, usikubali kupitwa na taarifa mbalimbali. Subscribe, vyote utavinyaka.
Ebana, mambo vipi Mtanzania ambaye tayari unafuatilia Railisha Online TV, ambaye ni mwanafamilia pia wa Railisha Online TV ambaye tayari umesubscribe, lakini kama bado pia nikwambie karibu huku uwe mwanafamilia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote bila wasiwasi wowote au mkwamo wowote ambao utasababisha kupata taarifa, na inakuwa ni sehemu sahihi kwa ajili yako, kwa sababu tunakuwa tunakujali na tunakupa taarifa kwa muda sahihi. Naamini walioko huku ndani hawajuti kuwepo, kwa sababu tayari wanapata taarifa zote kwa kina na wanahakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novat, ninakuletea taarifa hii moja kwa moja. Check na mimi na Instagram, Facebook and Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novat, alafu inakuwa fresh kupitia Railisha Online TV. Tunakuja tuna share ideas pamoja na mawazo tofauti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia chaneli yetu ya Railisha Online TV kwa ajili ya kujenga na kuongeza uwigo zaidi wa kile ambacho tunawaletea moja kwa moja. Sasa taarifa ambayo ni ya chanzo cha kuaminika kutokea Simba, lakini pia ni wakala wa kocha wa Young Dar es Salaam African Mwinyi Zahera, inawezekana muda wowote kocha huyo mkataba wake utakapomalizika na Yanga asiongeze mkataba tena pale Yanga kwa sababu ya kile kinachotajwa kwamba yuko tayari kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Haijafahamika kama atakwenda kuwa kocha msaidizi wa Simba ama kocha mkuu wa Simba, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinasemwa ni kuhusiana na kile ambacho amekuwa akifanya kuhusiana na kila wanalolifanya Simba, ikiwemo mechi ya kimataifa waliocheza dhidi ya AS Vita. Kabla ya mchezo alitoa maoni yake na kuzungumzia na kuishauri Simba, huku kila ambacho Simba kinakifanya amekuwa akisapoti na kuonesha kwamba yuko tayari kutengeneza mazingira mazuri, lakini amekuwa pia akiondoa baadhi ya vikwazo ambavyo anaviona pale Simba kati ambavyo vitawanyima matokeo, akiwapa mbinu na kuzungumza mengi kuhusiana na timu za Kongo. Mengi yameendelea kuzungumzwa. Sasa endapo atamaliza mkataba wake, maana yuko mwishoni kingoni kumaliza mkataba wake pale Young Dar es Salaam Africans, huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hii ni kwa mujibu wa mtoa taarifa aliyotokea pale Msimbazi Kariakoo. Lakini moja kati pia ya vitu ambavyo vinaendelea kuzungumzwa kuhusiana na Mwinyi Zahera ni kuhusiana na kile ambacho amekuwa huru kukizungumza na kufananishwa na Jose Mourinho. Sasa yote kwa yote yawezekana, hayo ndo mambo ya soka, inawezekana vyovyote vile ikawa iko tayari. Hii ni dili ambayo inasubiri kusainiwa, lakini haijawekwa bayana kwa sababu ya maslahi mapana ya mkataba ambao tayari anao na Young Dar es Salaam Africans bado haujatamatika. Inawezekana wakati akielekea mwishoni ama akishamaliza akasema mkataba wake ndo atazungumza haya moja kwa moja kuhusiana na haya ambayo yataendelea. Lakini pia nikwambia tutachukua nafasi kwenda kufanya mahojiano pia na Mwinyi Zahera kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kufahamu zaidi kipi ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP, ndio nimekuchapia taarifa hii kupitia Railisha Online TV. Kikubwa ili uendelee kupata taarifa hizi, basi subscribe channel yetu, bonyeza kengele, jihakikishie mazingira, comment, share, like na washikaji pia, lakini hakikisha unaacha maoni ambayo yanaendana na taarifa hii moja kwa moja. Kwa hiyo huenda Mwinyi Zahera akatua Simba Sports Club wakasaidiana na Patrick Aussems ama akawa kocha mkuu, yoyote yanawezekana. Kazi ni kazi, ili mradi masuala yaende, lakini mkwanja pia inawezekana ni jambo linalompeleka pale Simba Sports Club. Ndivyo inavyotajwa kwamba masuala ya maslahi na mkono kwenda kinywani ndio kitu ambacho kitamsababisha aende pale Simba Sports Club. Yote kwa yote tusubiri kuona yepi yataendelea kuhusiana na taarifa hii na mengine mengi. Mwinyi Zahera ameahidi uwezo wa kuzungumza na waandishi wa habari baada ya mchezo wao wa Sports Pesa. Kwa hiyo tusubiri kuona yepi yataendelea.